Hii ni bongoacademy, itakuwa ikikuletea masuala ya website designing na website development, na tutaendelea pia na vitu vingine siku za mbeleni. Kwa hiyo siku ya leo tutakuletea website designing, na hii itakuwa ni for beginners, na nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu kuitumia lugha ya Kiswahili katika kukuelekeza jinsi ya kudesign website. Okay? Ingawa kuna baadhi ya maneno katika masuala ya web designing itanilazimu niyatumie kwa Kiingereza kama yalivyo. Kwa hiyo kwa kuanza kabisa hiyo HTML web designing for beginners tutorial 1, tukianza na introduction, tunaona kwamba kirefu cha HTML ni Hypertext Markup Language. Hicho ndio kirefu chake ambacho ufupisho wake utaitwa HTML. Kwa hiyo katika uandikaji wa HTML, kwanza kabisa ujue kuwa huwa inaandikwa kwa jozi, huwa inaandika kwa pair. Kama unavyojua pair ni vitu viwili, sawa? Kwa hiyo katika uandikaji wa HTML kutakuwa na mojawapo ni kwa ajili ya kufungua na nyingine kwa ajili ya kufungia hiyo HTML. Kama ukianza labda na tuseme labda chapati, kutakuwa na chapati mbili, chapati ya kufungulia na chapati ya kufungia. Pia hii HTML hutumika kwa ajili ya kuandikia hizi hapa kurasa za website. Kwa hiyo kama utahitaji kudesign website ya aina yoyote, itabidi utumie HTML kwa ajili ya kudesign hiyo website. Pia HTML itakuwa na uwezo wa kusomwa na kuonyeshwa na hizi browsers. Browsers mfano wake ni Firefox au Google Chrome, kuna Internet Explorer na pia zipo zingine zingine kama vile Opera Mini na vitu kama hivyo, au kuna Safari pia hutumika katika kusoma hizi HTML language. Okay, mfano wa HTML wetu ni kama hivyo. Kuna kuwa kama nilivyokueleza mara ya kwanza, kuna kuwa na jozi. Mfano hapa kuna jozi hii HTML ya kufungulia na HTML ya kufungia. Kuna head ya kufungulia na head ya kufunga. Kuna body ya kufungulia na body ya kufunga. Kuna title ya kufungulia, title ya kufunga. Sasa hii doc type ambacho kitu kilichoandikwa huku juu, hii hufafanua kuwa hichi kitakachoandikwa hapa ni HTML. Sawa sawa. Na hii HTML tag hizi za hii ya kufungulia na hii ya kufungia, ambayo ni hii na hii hapa, huelezea taarifa za HTML. Na pia kuna head tag, hii hutoa taarifa kuhusu kilichoandikwa ndani ya head. Kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kiandikwe ni hii hapa title. Alafu pia kuna body ambapo hapa. Sasa hapa ndio ndani ya body tag ndipo vitu vitakavyoonekana kwa mtumiaji wa website. Kwa hiyo mtumiaji wa website, vitu vyote vile utakavyoviona katika website huwa vinaandikwa ndani ya body tag. Kwa hiyo kwa kuanza kabisa na hii website yetu, kwanza itabidi upate text editor. Kwa hiyo utatakiwa upate kitu cha kuandikia, kwa sababu hatuwezi tukaandikia website katika Microsoft Word au Microsoft Office. Kuna vitu maalum, vitu hivyo unaweza ukavipata ndani ya kompyuta yako hiyo Notepad. Unaweza ukaingia kwenye search pale ukaandika Notepad pia ukaipata. Kitu kikubwa ningependa nikushauri utumie Notepad plus plus ambayo ni more advanced, inapatikana free ndani ya website. Kwa hiyo ukitumia hiyo ndio itakuwezesha kuandika vizuri na kuona vizuri makosa yako kipindi unaandika. Sasa tu download hiyo text editor yetu. Unaweza ukaingia Google na kisha ukaandika Notepad plus plus. Baada Ya hapo utakuja hapa download, kisha utashuka hapa chini pameandikwa sehemu download, utaipakua hii Notepad++. Sawa. Ukishairuhusu labda hapa ukasema okay, nita save file. Naona huku inaendelea kujidownload, itajidownload mpaka itamaliza. Sasa ikishamaliza utaifata kule ilipo hiyo nani Notepad yako, kisha utatakiwa uinstall kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo utaiclick mara mbili, baada hapo utaclick yes, kisha utainstall. Ukisha install then ukifungua kwa mara ya kwanza Notepad++ yako itakuja kitu kama kile. Sasa hapa ndipo utakapoanza kuandika hizo kodi zako kwa ajili ya web designing. Kwa hiyo ukishafika mpaka hapo, next tutorial ndiyo tutakapoanza rasmi katika kuandika hizo kodi kwa ajili ya web designing. Okay, asante sana.